Karibu tena ebana, ila hapa ni bonge la movie hivi. Huyu bidada anaitwa Lisa. Sasa wakati anatoka kwenye geti, mara ghafla kuna mwizi alikuwa anakimbizwa na bidada mmoja hivi, akawa anakimbia katika kule aliko Lisa na kumpamia. Lisa akamwangalia yule jamaa kuanza kumfukuzia. Alipofika mbele Lisa akasimama bwana. Kamwangalia akasema poa, we nenda, lakini mimi najua ni wapi tapita na nitakupata. Kweli mwamba kafika sehemu moja kasimama kwenye gari, mara Lisa katokea nyuma kamshika kampiga, kumuuliza kwa nini umenipamia pale umepita na yule dada alikuwa anakukimbiza, umemfanya nini? Anasema nimemwibia pesa. Oh, mara ghafla yule bidada kafika, kamwambia nipe pesa yangu. Oh bwana, mimi sijachukua pesa. Akaanza kujitetea pale mshikaji namna gani vipi, lakini yule wakataka kwanza kumpiga tena, lakini kuna mwamba mmoja akatokeza kwenye lile gari pale. Akawaangalia akawaangalia, kisha akawauliza shida nini, mbona mnampiga mshikaji eh? Namna gani vipi? Oh, kachukua pesa yetu, si kapoteza pesa. Akamwambia sasa kama pesa kaiacha kule, so kama vipi, twendeni mkaiangalie basi ile pesa. Wakatoka wamemshika wanaenda. Lisa huyo akajikataa zake unyama, yani tomboy fulani hivi ana mambo mengi. Karudi zake nyumbani, anakutana ndugu zake wawili wadogo zake, wanampokea kwa shangwe dada yao Bi Lisa na kumwambia kwa kwamba kesho kutakuwa kuna party, so kuna zawadi umemwandalia kali, hivyo asiwaangushe. Wanampeleka kwenda kuona, wanaanza kumuonesha bidada Lisa eh, wanamuonesha Lisa nguo kali wamemchukulia dada yao, wanamuonesha nguo za kike. Bidada Lisa akaziangalia zile nguo na kuzitupa, shazoea maisha kitomboi, na kuambia hizi nguo siwezi kuvaa. Siku ya party sasa imefika mwanangu, watu wanaburudika, yeye wanaliruka mara nini, yule mwamba kafika. Kafika kaingia nini, kampa hai mshikaji wake nini, namna gani vipi, akapiga piga story moja mbili tatu pale namna gani vipi, so akawaambia oya mwanangu we, chooni ni wapi? Ngoja basi mimi nizame mara moja afu then nakuja. Basi poa mwanangu. Wakawa wamempa location kwa chooni ni kule. Jamaa kaenda zake kaelekea chooni. Kaenda kule mbele mbio mbio, yuko spidi hai hai, kafika kule mbele, haelewi anaenda wapi, haoni chooni nini, sikazama ndani chumbani ile papa nakutana tomboy mlangoni. Ah, kaomba msamaha pale. Sole sole, nimekosea, nilikuwa naenda chooni, so bahati mbaya nimekuja huku. Mara ghafla mshikaji kazama na demu wake wamemkuta. Oh, umekosea choo shemeji, huku pia kipo, lakini umeingia kwenye chumba cha mtu, ila sio mbaya, ngoja tuwaache. Wakatoka. Sasa mshikaji pale kaanza kujitetea nini, kaomba zake radhi, anaomba samahani yani kwa tomboy. Sema tomboy mwenyewe ni piskali kichizi. So tomboy kamruhusu kama unaenda uani zama. Mshikaji kazama bwana. Baada ya kutoka mshikaji kaanza kumsifia tomboy pale. Unajua ewe mzuri, so tunaomba tufahamiane eh. Ah, tomboy bila hiana kampa mkono mshikaji, mshikaji basi ajisikia furaha kichizi yani mwanangu. Mshikaji kafurahi eh. Kapenda staili za tomboy na kuanza kumsifia.